If you know you cannot wrong
Kama unajua kwamba huwezi kukosea kwenye safari yako, usisamehe, kwa sababu tayari wewe ni Mungu.
in your journey, don't forgive, because you are God already. But if you know as a Christian,
Lakini ukijua kama Mkristo,
I may wrong any time,
naweza kukosea wakati wowote,
forgive those who wrong to you.
wasamehe wanaokukosea
Better you can.
vizuri kadiri unavyoweza.
Life without forgiving each other is dark life.
Maisha pasipo kusameheana ni maisha ya giza.
The beautiful life is living in forgiving somebody when he hurt you,
Maisha mazuri ni katika kumsamehe mtu anapokuumiza, unamsamehe.
you forgive. If you learn to forgive,
Ukijifunza kusamehe
pure from your heart,
kutoka ndani ya moyo wako,
your enemy, they will see you succeeding day after day.
adui zako watakuona ukifanikiwa siku kwa siku, siku kwa siku.
Day after day. Why?
Kwa nini?
Your heart is pure before God.
Moyo wako ni safi mbele za Mungu.
Our heart cannot be pure if we don't know how to forgive.
Mioyo yetu haiwezi kuwa safi tusipojua kusamehe.
Everyone who gives you pain,
Kila anayekuumiza,
everyone wrong unto you,
kila anayekukosea, kila anayekusema vibaya,
everyone who speaks bad about you, that thing happened for a reason.
jambo hilo linatokea kwa kusudi.
If you're a true Christian, you must be tested.
Kama wewe ni Mkristo wa kweli, lazima ujaribiwe.
You must be tested.
Lazima ujaribiwe.
Don't say why.
Usiseme kwa nini.
God is checking your heart.
Mungu anauangalia moyo wako.
You cannot say yourself that I'm a Christian
Huwezi kusema kwamba wewe ni Mkristo
if you don't know how to forgive.
kama hujui kusamehe.
We are not a religious people.
Sisi sio watu wa dini, ni Wakristo.
We are Christian. Make sure you clean your way.
Hakikisha unasafisha njia yako.
Forgive better you can.
Samehe kadiri uwezavyo.
So out of forgiveness,
Kwa hiyo nje ya msamaha, moyo wako
your heart is dark heart.
ni moyo wenye giza.
Forgive better you can.
Samehe kadiri uwezavyo.
God, He loves you.
Mungu anakupenda.
If you love God,
Kama unampenda Mungu,
it's all about forgiveness.
ni swala la kusamehe.
If you don't forgive, you are a religious, you are a non-believer, not religious, non-believer.
Usiposamehe, wewe ni mtu asiyeamini.
Non-believer.
Mtu asiyeamini ni mtu asiyeamini.
You are a non-believer. Everything happened to your life is for the reason.
Kila kinachotokea kwenye maisha yako ni kwa sababu.
Our Christianity must be tested.
Ukristo wetu lazima ujaribiwe.
So there is no way you can say I'm pure Christian.
Kwa hiyo hakuna namna unaweza kusema mimi ni Mkristo halisi.
No.
Hapana.
Learn to forgive.
Jifunza kusamehe kadiri uwezavyo.
Better you can.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.